Jambo jambo.
Jambo.
Ai, si nataka kukuvutia kiti wewe.
Oh,
Yaani vile nilikuwa nakuvutia siku ile nilikuwa nakupeleka Jabu Grill.
oh, oh.
Ukumbuki?
Sasa unajua,
Yaani tukianza kudate vile nilikuwa nakuvutia kiti.
hebu tuambie kwa nini uliacha.
Ah, sasa si
Siku hizi mimi ni kujisort. Sasa nilizoea kwenda nimeketi.
na kukufungulia mlango.
By the way, kwa nini inakuanga ati the lady avutiwe kiti? 'Cause I'm the queen
Hata I think ni vile I think my own opinion maybe ni nguo yake. Most watu wakienda dinner anakuwa na nguo ile
ya kufili.
dinner dress. So unakuta hawezi jivutia kiti.
Yes.
So I think that is the essence.
Oh.
So
Hey, hey. Ladies, hebu tuambieni bwana yako down, 10, a few years down the line after marriage bado anakuvutianga kiti?
na wale hawajaolewa.
Wenye hawajaolewa mkienda date, usiende umeketi te. Unajua gojea ujue ama mwanaume ni gentleman.
So caprese,
Kama havuti kiti kumaanisha hata kuwa romantic. Is it so?
antipasto italiano.
Hebu tuambieni, mwanaume havuti kiti si romantic.
Kweli? Na viti zile haziwezi vutika, zile ziko fixed.
Okay.
So mimi navuta, kwa hivyo niko romantic. Risotto.
Guys, we are enjoying a dinner date as the Kabus na tuko Italiano restaurant.
Mimi nitakula
Kwanza jichagulie.
calamari,
Calamari my thing, wow.
picato,
For the starter.
grilled tuna. Eh.
Hey, ravioli is here, it's nice.
So
Between ravioli and risotto, which do you prefer?
risotto ikuwe na nini?
Ama we ni mtu wa lamb chops?
Mimi si unajua ni vile tu lazima na ikuwe well done.
Guys, another thing. Wacha ni advice to young girls wenye tunaanza kwenda dates. Please, ukienda this to cozy cozy to nice restaurants, usiseme nyama ikue ati well done.
Hapana. Wacha watu Sara, Sara, wacha watu wakule.
Hii si nyama choma. Fine dining.
No, wacha mtu akule ile nyama na feel comfortable. Unajua ni kwa nini?
Also learn to acquire tastes. You see, the meat is at the best taste when it's medium. Medium, medium rare, medium ama medium to well.
Medium rare.
Wakati iko juicy kidogo na kandamu kwa umbali.
Mimi nataka well done. Ile ninakata.
Wewe cheza chini, cheza chini, unachoma picha.
No, ni hivyo, ni hivyo. Unajua ni ukweli. So wacha huyo jamaa ako pale, wacha akuje atuletee. So
Maybe before wakuja, you need to tell guys ka tip wa gentleman. Mi nimeambia ladies to tips to a date. Wanaume wakienda date, dem anafaa kulipa bill.
Eh.
Ah.
Ya, si mna share. Ladies, wacha niambie ladies.
Kwanza waambie na kakesi mi nilipa date ya tatu.
Ukitaka kuonyesha a guy that wewe ni mtu uko responsible, usikuwe ati umepatiwa fare then ukuje ulipe, usilipe nini.
Umekula fare.
No, umepatiwa fare,
Okay, so haujakula fare.
ukuje umepatiwa fare na huna ya kurudi, then ukuje ununuliwe kila kitu hapo. Na saa ingine kuwa na kitu kako ili it shows that you are more responsible. Huyo mtu jamaa atakupenda zaidi juu ya hiyo. It's a tip to ladies.
But let me tell you, there are different kinds of guys. Kuna wale wanataka lady mwenye hajiwezi.
No. Insist. No, we.
Yes.
Sarah, let me tell you this and take it to the bank.
Yes.
Hakuna a man anataka lady hajiwezi.
Eh. Eh, anataka ili wanasema independent women are difficult.
Hakuna, hakuna responsibility. No, I'm not talking about, no, I'm talking about self-reliant. Wacha usiite independent. Self-reliant meaning hata saa ile unaenda hiyo date kuwa umebeba pesa yako ya kando ili kinaweza umana
Yes. Kinaweza umana.
ubaki huko una kitu. So then hata kama jamaa wewe, hata kama jamaa atalipa, we mwenyewe propose kulipa, useme how much is the bill?
Eh. But by the way ni By the way nikupee ka story ama nisikupee?
Uliza ukiwa ready, uliza how much is the bill, then useme can we share?
Nilikuwa nataka kukupea ka story about that lakini wacha tu nikazime.
Sema tu, sema tu alifanya nini?
Unajua sasa some of those people maybe ufollow channel yetu wana watchingi, mtu anaweza sikia nikipeana kastori kake.
Haina shida.
Lakini kuna jamaa tulipeleka date. Tukakula tukakula, tukajienjoy tukajienjoy. Then akalipa room. So akaanza kuniambia tuende.
Room. Akalipa room. Okay. Hebu kama ni wewe ulilipa room, hebu sema. Hebu sema.
Na siku hizo hakukuanga na Uber na ni usiku. Unajua kule Thika Road hizo ma joints za Thika Road.
Endelea. Ako story kanashika.
Sasa niambie kama nilikuwa nimekuja sina fare.
Okay, hujaendelea, akalipa room.
So anyway, mi of course nilikataa. Siwezi, sijai lala lodging mimi.
How did you refuse?
Eh?
How did you refuse?
Nini sasa si nilimwambia sasa, alafu alikuwa anataka nimhurumie juu ako na receipt.
A room.
Eh.
Okay. So, huh?
So story sasa tulikosania hapo, that was the end of the ka relationship.
Sasa utasikia blog ikiandika Sarah Kabu akakombolewa room.
But sikulala.
Uh-huh.
So the guy was so disappointed, the relationship iliishia hapo, and he was a very handsome guy, young man doing well in his career.
Kwa nini akupeleka nyumbani?
Sasa those are the questions you should ask.
Kama ni room anakupeleka, kwa nini akupeleka nyumbani?
Maybe kulikuwa na mtu nyumbani. So ladies, hii mnashinda mkilia machozi ati sikujua he was married. You should be able to read signs. If you see a man telling you mkalale kwa lodging, it means nyumbani kwake kuna mwenyewe.
Na kama anaishi kwa parents wake.
Kwanza hawa majamaa wanadanganya ati naishi, kwanza kama huyo nimekumbuka alikuwa ananidanganya ati anaishi kwa brother yake Runda, amepewa two bedroom house.
Huh?
So sasa hataki,
Sasa wewe ulisikia Runda alafu ukajua umeomoka.
nikajua sasa nitaenda kuishi kwa guest wing Runda. But sasa kama hawezi kupeleka huko kumaanisha
Alafu kitu kingine wacha niambie ladies, when you go for a date, make sure ukule vizuri. Nilikwambia mimi nilikosana na dem, sasa hiyo nilikuwa naitwa aje? Nikosana na dem juu ya kukosa kukula. Alifanya hivi, nikanunua. Saa hiyo nilikuwa na so mbili, ni wakati nilikuwa kwa matatu. Nikampeleka pahali, unaona hapo Afya Center, kulikuwa na kajoint, sijui ilikuwa inaitwa Pipes ama Steps. Hapo ilikuwa date nyingine imeiva, imeiva kuruka. Si ushaipelekwa date hapo?
Hizo za Tom Mboya.
No, hiyo yes.
By the way, to be frank, nilikuwa napelekwa
Ilikuwa inaitwa Steps. Steps na Pipes. Pipes ni restaurant, I think Steps.
na huko upstairs.
No, si upstairs, ilikuwa chini. Kwanza ilikuwa unashuka tu steps unaenda huko chini. So nikapeleka dem fulani huko. Sasa hiyo niko na so mbili tu nimetoka kwa like sasa hiyo nimehustle kama wiki ngapi karibu za mwezi kwa matatu nikiwa makanga. So nikaenda nikamuuliza, "Unakula nini?" Akasema chipo na sausages mbili. You know what happened? Na mimi I think si mi kununua sausage. I think haingetosha kitu kama hiyo, I can't remember. But I remember that money haikuwa inatosha whatever I wanted. So whatever she did, alikata ka sausage because alikuwa amejipaka ile ka lipstick, ile lipstick hivyo. So akafanya hivi, akafanya asiguzwe. Akasema nimeshiba. Hapo na hapo ndio nilimtoa.
Pesa. Sasa wewe ulikuwa umefikiri utamuimpress na uto tuchipo.
No, sasa hizo chipo ilikuwa kitu moja ya maana sana. Alifanya hivyo nikajua sasa hiyo ndio nilimtoka.
So ladies, kama unajua una date hustler, mkienda hiyo date, jua huyo jamaa amehustlia sana to get hiyo tu pesa anakutreat nayo kwa hiyo date. Please, tafadhali appreciate the food, compliment, "Wow, this food is nice." Hata say
Sijai kula.
haujai kula chipo tamu kama hiyo.
Sijai kula. Hata kama una shida kwa hiyo joint, sema, "Hey, hey, joint sijai kuja." You know, ama hey, joint inakaa poa. Hey, umejaribu. Hiyo ukiambiwa hivyo jamaa na feel roho inapiga dudo.
Hata unajifanya hujaifika mahali kubwa kama hiyo. So young people, let's do the dates. The Kabus on their 12th anniversary.
Months.
I hope umepanga kitu special this time.
Hii months wala ni kulala.
I want to go somewhere, maybe out of the country.
Sasa sikia. Mimi si sasa Sarah, okay, ona ngoja, nimekununulia kila kitu.
Sasa wewe huyu ni kuhustle hustle hataki.
Nimekulisha, nimekuweka vizuri, nimekutembeza the whole world. You know
Travel can never be enough.
what else would you want?
Corona sasa imetulia.
You have gone to like the whole world. Yani
By the way, we came here, guys, the place we are in is an Italian restaurant hapa ni Gigiri ama Runda. So we are remembering, like, I love Italy because of the good food. So the food here is very traditional. So it makes us feel, unakumbuka tukiwa kule Positano, Naples, Milano, Venice, yes, Roma.
traditional Italian. Milano, Roma.
Kwanza Roma we went to dine in somebody's house.
Oh yes.
Wanatupikia chakula traditional. So ukikula hapa mtu usikia hivyo. So sometimes when you miss to travel to a place, you can go to a restaurant ya that type.
So
Kama ni Thai,
Sasa mi nataka mi sema nataka upumzike tu.
kwanza wacha tu nikupe hint.
The only thing guys, niambie majamaa kitu you are supposed to remember ya mtu wako ni occasion, birthday, mlikutana lini, vitu kama hizo, they are very very important.
Nataka kwenda Dubai.
Naona birthdays, mlikutana lini, kama yes, ndio hiyo nasema mlikutana lini.
Even the first date, anniversary ya pale pale. Ni kukutana ama ya pale pale.
Ah, hiyo ni ya kweli sana, ni kukutana.
Hata hiyo you can decide to do something very special just to show that you remember.
Oh, kama ufanye nini? Yeah, what can you do?
Sasa unafanya romantic, then unamkumbusha. You remember our first nini, how it was.
Oh. No, ni swali mimi unauliza ama unaambia watu?
Hapa tuna advise young people, the young aspiring people.
Now Sarah, you want me to describe how now?
Ah, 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 ah. Hii tu ni ya the young young watu.
Yeah.
So guys, niko na njaa tu, allowini tukule. We just wanted to wasalimia kidogo.
We are back now.
We are back to Nairobi.
254.
Biashara, biashara.
No, si 254, inaitwa 047.
But we are trying to do something special every day of our anniversary month. Si iko fiti, zingine hata hatuwezi ziweka hapa, but every day tunasema try to do something special.
Hizo zingine wacha watu wa guess.
Hebu tupeeni tips.
Na sasa na Sarah, what we can do this particular time, we can talk about our exes.
Hapana, hiyo topic nilisema tusiwahi discuss. Me, I forgot about those people.
No, si ati tunafikiria.
Ah, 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 ah.
Usiongee. Kwani okay, ni vile ni wengi utaki kuongea ama ni vile
Hata ako kastori nimepeana. Ah, ah, watajisikia sukari sana. Sasa yani like hata hawajui ati nawakumbukanga.
mi siku moja nitapost ya yule wa kitabu. Siku ile nilikuwa na cube. Unajua cube? Cube keja.
Nasikia watu wanatafuta hizo receipts sana.
Sawa tu. Siku zile nilikuwa na kakeja.
Hey, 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 hey.
So
Kale kamabati
kakeja tu, kakeja. Unajua kakeja shags. Alafu umeweka magazeti huku.
na floor ni ya bottle tops.
Huku unaweka magazeti, then unaweka picha zile za kina Celine Dion, Dolly Parton huko. So imagine ako ka cube, alafu kako una connect battery. Unajua battery ya gari.
Unapata bulb.
Yes, na unatafuta bulb unaweka. Hey, we kwako ni vile lazima hiyo ni kama ile kila mtu lazima atake kukuja huko.
Guys, aki niko na njaa. Hebu niambieni nitakula nini hapa. Of course, calamari rings ni must as a starter, mushroom soup
Mi ni kule
na risotto, prawns risotto.
utakula
If you come to this place, ask for prawns risotto. Zinakuanga poa sana.
kuna moja inaitwa Taglia Telecrabs.
And the place is at Warwick Center. Sijui inaitwaje, but it's the only Italian restaurant at Warwick.
Oh, hapa kuna grilled king prawns.
Ama ukule hizo.
Prawn.
Ah, tumetoka Mombasa when we ate a lot of seafood.
Ciao. Oh.
Jambo jambo.
Jambo Jambo. Is a movie?
Yes.
Yes, salimia our fans.
Ah, sorry.
Say hello in Italian.
Ciao, come stai?
Yes, ciao. Yes.
Okay. This place feels very like the countryside of Italy.
Sicily, South Italy.
Yeah.
Yes.
You're from Sicily?
Sicilia, yeah.
Oh, Sicilia.
Sicily. Beautiful.
You are not from Roma.
Oh, and the food.
Big, Roma in the middle.
And Milano.
South Italy, we see the, and then we have to take a boat because it's a big island, Sicily.
Yes.
You have to take like Mombasa and Diani, when you go to
Oh.
Yes.
Diani, you know,
Yes.
Yes.
the ferry.
Wow.
Good.
We welcome everyone to this restaurant at Warwick Center. Yes, you tell them welcome.
Thank you very much. Grazie.
And the food
So
Warwick Center, Italian restaurant.
finito, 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 finito.
is very authentic.
Benvenuti.
Nawaambia the food here is very authentic Italian.
Yes.
Thank you.
Yes.
Asara sio nifunge kiatu.
Wacha nikule kwanza.
Ah, funga kiatu. Sasa mzee lazima afungue kiatu. Mzee ndiye analipa bili, so lazima afungue kiatu.
Guys, hii ndio inaitwa guthathaiya muthuri.
Eh. Mimi
Sasa itamaanisha niende nikasanitize.
siwezi funga akiwa.
Guys, ladies, ukikosa kubembeleza mtu wako atapata mahali ya kubembelezwa.
So mimi nibembelezwe.
Lakini saa ingine ubembelezi, saa ingine unakondoa macho.
Hapana, unabembeleza mtu tu sasa wewe.
Biblia imesema there is time for everything.
Mhm.
So there is time ya kubembeleza and there is time kukodoa macho.
Eh? Eh. Kwani oh,
This is also all the wine from Italy.
yes.
You make a nice picture.
Oh, wait.
Yeah. This is from South Italy,
Hey, they are from Italy.
Yes.
Rome. Also we have from Rome, from Naples, Roma.
From Roma.
Which is nice. I want some sparkling Prosecco.
Prosecco we have. This one.
Which is a good Prosecco?
This one.
Oh, Prosecco.
It's a rosé.
Prosecco, we have also no rosé. We have a normal also.
What does 1530 mean?
Yeah. This is Prosecco we have also.
It's the number or the year.
So now let's wacha tuage. Guys, finito, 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 everyone.
Na Fragolino.
Ciao.
Simon, ama tuchukue Fragolino.
Hapana. So ciao, ciao, finito.